Alafu.
Si nimeshafunga.
Aya, twende wapi?
Sio tutafute kazi. Sasa tutaishi tu hapa ndani na tutafungiwa mlango. Pesa tutatoa wapi?
Sasa tunatafute kazi gani?
We imagine assuming tungekuwa nyumbani ushago.
Mm.
Sasa hii tungekuwa tunaenda kulima alafu tunarudi tunapika chai, watu wa ushago wanakunywa chai ya asubuhi, wanakula lunch, wanakula supper.
Kwani watu wa Nairobi hawakulangi?
Watakula kama watafuti pesa?
Eh, we na wewe hiyo maneno yako ya ushago kaa nayo. Mimi sitaki kwenda huko.
Ah ah. Mimi nakuambia ukweli.
Mimi pia nakwambia ukweli, ushago hapana. Mimi nataka kukaa town. Usha nitaishi hapo ndani.
Sasa utaishi hapa ndani
Nimekubali.
na nani?
Peke yangu.
Ni sawa, kama utaishi hapa peke yangu mimi nirudi ushago it's okay. Mimi nitaenda.
Haina shida. Ndafulianga watu manguo, namopia watu, natoa watoto wadogo uchafu, bora nipate yenye ndakula. Unajua wasichana wakiishi kwa landi hawalipangi rent.
Oh. Sasa nakuambia Vale, nisikize vizuri.
Mhm.
Wewe ni msichana mzuri mdogo.
Mm.
Uanze kufulia nguo watu saa hii.
Eh, juu nataka tuende ushago na mimi sitaki. Ushago watu wana parara, mimi sitaki hapana.
Mbona hizo nguo haukuwa unafua wakati sikuwa nimesema nataka kurudi ushago?
Kwa sababu ulikuwa unaleta chakula hivyo hivyo.
Sasa kazi imeisha.
Kama kazi imeisha, wewe enda, mimi nibaki.
Fanya hivi, twende nyumbani tuanze kujenga nyumba, tujenge maisha yetu.
Wewe enda ujenge nyumba peke yako na maisha yako, mimi maisha yangu nitatengenezea huku. Mimi sitaki kwenda ushago.
Hutaki kwenda ushago?
Mm.
Alafu tukipata shida sisi tukienda nyumbani tutaishi wapi?
Tuenda kuzikwa Lang'ata Cemetery, lakini mimi siendi ushago.
Ai. Sasa wewe fanya hivi Vale, auendi wapi?
Ushago.
Unabaki hapa?
Nabaki hapa.
Sasa acha niende na ufunguo yangu.
Enda nayo, enda, nitavunja mlango.
Wewe baki hapa. Eh, naenda.
Unafikiria bila wewe siwezi ishi? Toka hapa.
Yaani tunapatana kwa ploti, tuachanie kwa ploti.
Hiyo ni shida yako.
Sawa.
Bye. Gotea shosho yako na nyanya yako.
Yaani mrembo tumekutana naye kwa ploti. Alafu nataka tuachanie bado kwa ploti. Nyumbani sina kitu. Nyumba sina. Acha nimuone siji. Uona. Eh, siji tena unatoka ni aje?
Bwana, natoka na naenda kubambanya kazi.
Wewe ni aje?
Ah, poa sana bro.
Eh, mazee, life imekuwa hard sana.
Hey, life nayo imekuwa hadi bwana, hadi nilikuwa natoka bwana kwenda kusakanya huko angalau nipate cha kujikimu maishani bwana.
Eh, bana mimi nimekuja kwako, mimi siko vizuri bwana, baadaye anipeleka vibaya.
Eh?
Huyu dem tumekutana tu hivi kwa plot jamaa. Jamaa amekataa ati hawezi toka kwa plot, tunataka turudi nyumbani bana.
Yule vale wako mama watoto amekataa haendi nyumbani.
Huyo mmoja. Nimekuja kwako unisaidie. Nitamsaidia aje? Ushagaa hatuna kitu, hatuna nyumba.
Ndugu yangu Surusi, wacha nikuambie, maisha ya mjini Nairobi hapa ni magumu ndugu yangu.
Eh.
Unaona wanaita Nairobi kuwa shamba la mawe.
Ndio hiyo sasa.
Unafaa ukalishe mke wako chini ndugu yangu, akuelewe. At least muwe na mahali pa kuanzia nyumbani. Hmm?
Unajua hapa Nairobi ni kujificha tu, mnajificha ukifika huko ushago. Sasa umenunua kwa nguo mpya unajificha tu, sasa watu waone wewe umetokea tao. But ukweli tao bwana ni kugumu. Mimi nimekaa huku nimeshaona maisha ni magumu huku tao.
Nikwambie Surusi, tuseme tu for example, kale katoto kako kenye unapenda kakufe saa hii, ama wewe ugonjeke ukufe pale nyumbani, vile unaniambianga hujaijenga hata nyumba, huyo mwanamke na wewe mtaingia wapi?
Eh.
Ama unataka ujengewe kakitu hivi uwekewe hapa, na hii pesa unafanyanga tauni bwana, hizo na aibu eh?
Hiyo sasa ndio kitu bwana. Hizo ni aibu, sitaki baba.
Sasa
Hiyo ndio kitu inanisumbua, nimemuuliza bana. Tukiwa na shida sisi tutaingia wapi? Aski, sasa utanisaidia aje Steve?
nakuomba enda umkalishe chini, umwambie hizi crashes zinakuja 2022 hizi, watu watakuwa wanachoma maploti, watu wanapigana ukabila. Tafadhali chukua mke wako nendeni nyumbani, na akikataa mambo yako we mwachanishe hapo, uende nyumbani uanzishe msingi wako, manake maisha haiwezi ngoja mtu eh? Time is money my friend.
Uko na kaidia mimi nitaenda ushago nianzie maisha yangu Maisha yakiflow ushago, tao yataflow vizuri, lakini ukianza kuflow nayo tao,
Yataflow vizuri my friend. Na nyumbani umeacha hivyo naked my friend, utafanyaje? Si afadhali ukuwe na kakitu umeacha pale nyumbani.
Si hata wewe pia tukienda bwana, tujenge maisha.
Mimi nishajenga nyumba ndugu yangu.
Ushajenga?
Mimi nishajenga, lakini ninaambianga mke wangu hii pesa yenye huanga napata kwa haka plot kangu haka tu invest huko nyumbani. Ndio maana unaona hata ninafanana hivi ndugu yangu. Maisha ni mzuri huko nyumbani ndugu yangu.
Maisha ni mzuri.
Maisha ni mzuri nyumbani. Wewe usilale darasani ndugu yangu.
Tufanye hivi. Wacha niishi nimkalishe chini. Akikata kabisa, mimi nitaenda kujenga maisha yangu peke yangu.
Sawa Surusi rafiki yangu.
Asante kwa advice yako.
Nakutakia kila la heri.
Asante.